Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na mchezo uliokuwa ukifuatiliwa na watu wengi ama Watanzania wengi nchini Tanzania katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Simba Sports Club na wenyeji wao Mwadui FC katika uwanja wa CCM Kambarage mkoani Shinyanga umeweza kutamatika kwa wekundu hao wa Msimbazi ambao ni mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya wenyeji wao Mwadui FC katika uwanja wa CCM Kambarage huko mkoani Shinyanga. Ilishuhudiwa kipindi cha kwanza kikimalizika kwa Simba Sports Club ikitengeneza mashambulizi mengi, lakini wakishindwa kukwamisha mpira wavuni na Mwadui FC wakitumia muda mwingi kujilinda katika eneo la na kufanya mashambulizi ya kushtukiza moja moja. Hadi kipindi cha kwanza kinamalizika Simba Sports Club 0 na Mwadui FC 0. Simba Sports Club kipindi cha pili walifanya mabadiliko ambapo John Bocco aliingia kipindi cha pili na Bernard Morrison, ambapo Simba Sports Club walifanikiwa kuongeza mashambulizi katika lango la Mwadui FC. Na mnamo dakika 66 Simba Sports Club walifanikiwa kupata goli kupitia kwake John Raphael Bocco aliyomalizia mpira wa kichwa wa Joash Onyango, ambapo waliweza kumtesa kipa wa Mwadui FC na kukwamisha mpira wavuni na kuweza kuipa Simba Sports Club pointi tatu muhimu na kuendelea kuwafukuza watani zake wa jadi pale kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, huku Simba Sports Club wakiwa na michezo pungufu ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Simba Sports Club sasa wameweza kufikisha pointi 52 na Dar es Salaam Young Africans wakiwa na pointi zao 54 huku wakiwa na michezo mingi zaidi pale kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hivyo Simba Sports Club wameweza kuishusha Azam FC na kupanda hadi nafasi ya pili katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na usanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.